Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaiomba serikali yetu sikivu kutufikiria wafanyakazi na iruhusu utekelezaji wa ikama ya mwaka 2023 2024 ili watumishi waliokasimiwa kwenye bajeti hiyo waweze kupandishwa madaraja. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili tusikuchoshe na risala ndefu, ni vyema sasa tukataja baadhi tu ya kero na changamoto zinazowakabili wanachama wetu, tukiamini kwamba serikali itazishughulikia ili kuleta ahueni wa wafanyakazi kwa wafanyakazi. Kero hizo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni changamoto ya kulipa leseni ya kutoa huduma kwa watumishi wa kada ya afya. Kuna manung'uniko na malalamiko makubwa kwa watumishi wa kada za afya ikihusisha madaktari, wauguzi, wafamasia, wataalamu maabara na kada zingine zote kutakiwa kujilipia ada ya leseni ya kila mwaka huku wakiwa wakitekeleza majukumu ya kutoa huduma kwa umma. Na iwapo watashindwa kulipa ada hii, wanakosa haki ya kupandishwa daraja na kushindwa kubadilishwa vyeo. Lakini ikumbuke kwamba watumishi hawa hawafanyi biashara kwa leseni hizo, isipokuwa wanatekeleza majukumu yao ya kila siku kwa maendeleo ya taifa letu. Jambo hili linawanyima haki ya msingi wanachama wetu. Hivyo tunaiomba serikali kutekeleza yafuatayo. Moja, waajiri kuwalipia watumishi ada watumishi wa afya hizo kuwalipia watumishi wa kada ya afya ada hizo kwa kuwa wanatumia leseni hizo kuwahudumia wananchi. Kama kuna ulazima wa kulipia, basi mwajiri alipe. Unakuja kuimagine kule vijijini kule kwenye kata, nesi hawezi kutumia hiyo leseni kwa manufaa yoyote binafsi, lakini alipie kutoka kwenye mshahara wake. Mbili, leseni ya kutoa huduma practicing license isiwe sehemu ya kigezo cha watumishi wa kada ya afya kupandishwa madaraja. Eneo la pili ni changamoto ya mfumo mpya wa upimaji wa utendaji kazi wa watumishi wa umma PEPMIS. Serikali imeanzisha mfumo mpya wa upimaji wa utendaji kazi kwa watumishi wa umma ambao mtumishi anajihudumia mwenyewe kwa njia ya mtandao. Mfumo huu hauna shida, isipokuwa changamoto iliyopo ni kwamba serikali ilitoa muda mfupi kwa watumishi wa umma kujisajili bila kuzingatia watumishi wengi wanafanya kazi katika mazingira ya pembezoni ya miji ambako kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mtandao. Changamoto nyingine ni kutotolewa elimu ya kutosha ya namna ya matumizi ya mfumo huu. Hivyo tunaiomba serikali iongeze muda wa kujisajili sambamba na kuendelea kutoa elimu ya kutosha juu ya matumizi ya mfumo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la tatu ni changamoto katika miundo ya utumishi, hasa katika kupandishwa vyeo na kubadilishwa miundo, promotion and decategorization. Kuna changamoto kubwa katika miundo ya utumishi kwa kada za watumishi ambao sio walimu, kwa mfano maendeleo ya jamii, Afya, kilimo, ardhi, utumishi na utawala pamoja na uhasibu, ambapo kwa upande wa kubadili muundo pindi wanapotoka masomoni kujiendeleza, muundo unawalazimu kupelekwa kwenye cheo cha chini cha kuanzia bila kuzingatia uzoefu katika utumishi wa umma. Hivyo tunaiomba serikali ibadilishe utaratibu na kuzingatia uzoefu. Aidha, kwa upande wa upandishaji wa cheo, chama kinashauri na kuiomba serikali kwamba sharti la kigezo la shahada ya uzamili liwe ni kigezo cha nafasi ya uteuzi badala ya kuwa sharti la kimuundo. Namba 4, changamoto ya rufaa za utumishi wa umma. Kuna changamoto kubwa inayotokana na mabadiliko ya sheria ya utumishi wa umma sura namba 298 kuhusiana na namna ya kushughulikia migogoro ya kikazi au rufaa kwa watumishi wa umma. Hivyo tunaiomba serikali itoe maelekezo ili tume isikilize mashauri kwa wakati. Spidi iongezeke kidogo, watu wanalalamika sana, na kuhakikisha uamuzi wa mashauri hayo unawafikia warufani bila kuchelewa, sababu inachukua muda mrefu sana wengine kuweza kupata maamuzi. Namba 5, changamoto kwa watumishi wanaolipwa kwa mapato ya ndani, own source. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kubwa kwa wanachama wetu wanaolipwa na mapato ya ndani kutopata mishahara yao kwa wakati na makato ya kisheria kutowasilishwa katika taasisi husika. Hii inapelekea watumishi hawa kukosa huduma ya matibabu kupitia mfuko wa bima ya afya, kutokopesheka katika taasisi za kifedha, pamoja na kupata usumbufu mkubwa kipindi wanapostaafu. Hivyo tunaiomba serikali kutekeleza ahadi ya kuwaingiza watumishi hawa kwenye mfumo mkuu wa malipo ya mshahara wa serikali, kwani waliingizwa katika utaratibu huu mwezi Aprili 2023 na kutolewa mwezi Mei 2023. Wafanyakazi husika walipata matumaini sana kipindi kile ambacho waliingizwa na wao wanapata mshahara kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Eneo la sita ni mapungufu katika mabaraza ya wafanyakazi. Baadhi ya halmashauri kutofanya vikao vya mabaraza ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria, pamoja na mabaraza mengine yaliyoisha muda wake kutoundwa. Mpaka kufikia mwezi Disemba 2023, kati ya halmashauri zipatazo 185 ni halmashauri 164 tu ndizo mabaraza ya wafanyakazi yapo hai, sawa na asilimia 83. Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri utusaidie kuziagiza tena halmashauri zote ambazo bado hazijaunda na kuhuisha mabaraza ya wafanyakazi kutekeleza matakwa ya kisheria.
Yamesemwa mengi, lakini kwa msisitizo sana ningeomba swala hili la leseni za hao wenzetu wa idara ya afya. Kila tunakokwenda tunapata shida, na sisi afya tunayoizungumzia ni hospitali, zahanati na vituo vya afya ambao watumishi wake wako chini ya mkurugenzi wa halmashauri. Hao hatuna mashaka nao. Miundo yetu ya vyama na mipaka yao ilitengwa, wanakuwa chini ya serikali za mitaa. Maandishi ya viongozi wetu wa asisi wako hapa leo, wanafahamu ndivyo ilivyo, na kamwe sisi hatuwezi kuvuka kwenda kwa kutafuta wanachama wasio wanachama wetu, lakini pia ni wajibu wetu kuwazungumzia wanachama wetu. Kwa hiyo kuzungumza swala la watumishi wa afya ambao wako chini ya halmashauri, lakini neno hili aliishi halmashauri tu, na naamini ukienda huko wala hutasema halmashauri peke yake, na hata wengine ambao sio wanachama wa TALGWU lakini wako idara hizo, kupitia forum hii tunaomba na wao pia tuwasemee kwamba leseni hizi ni mzigo mkubwa kwa hawa wenzetu, watu wa maabara, watu wa mionzi, madaktari, wauguzi, Wote hawa wanapata tabu za mzigo huu kwa sababu hawafanyi biashara huko wanakokwenda. Tunaona hata watu wa pharmacy wakifungua hata viduka vya madawa na kelele zinakuwa nyingi, wanabaki kufanya kazi ya serikali peke yake. Kwa hiyo sisi tuombe tu, maadamu ile taaluma inatumika kuhudumia umma, yafanyike mawili. Kwanza, tunatambua vizuri bodi zao na tunazitambua na kuziheshimu kwa sababu zinatusaidia kusimamia maadili ya hawa watumishi. Lakini kwa walio watumishi wa umma kuwa na mzigo mkubwa wa kulipia leseni, tunatamani aidha serikali ichukue mzigo kuwalipia, kwa sababu si pesa nyingi sana na inalipwa mara moja kwa mwaka. Watusaidie, na kama kulikuwa na ulazima sana, basi iwe ni a reasonable amount ambayo haiwezi kumuumiza huyu mtumishi. Kwa hiyo ni vema tukatambua uwepo hawa watu bila kuathiri kipato chao kuingia kwenye makato mengine ambayo kwa namna moja au nyingine yanaumiza. Jambo jingine ili waliolizungumzia la mfumo. Watu wamejisajili kwenye mfumo, lakini unaona sasa anashindwa kuingia kwenye mfumo kuendelea kuingiza taarifa zake, na mwingine mpaka leo hawajajisajili. Ni wengi tu, mfumo unakataa. Lakini bahati mbaya huu mtulimo, tuna baadhi ya viongozi wetu ni watu wa utumishi na utawala, wanasema hata wao kuna baadhi ya mambo hawayajui kabisa ya huo mfumo, na matokeo yake wanaofahamu huo mfumo ni watu wanaotoka wizarani moja kwa moja, wanashuka kule wanaenda. Kwa hiyo nafikiri ni vema sasa mfumo huu sisi kama watumishi tunatamani serikali iendelee kutusimamia kiutumishi, kwa sababu tunalipa mshahara, tunatoili, tunatoa jasho, tunapata mshahara, tuone namna ya kutusimamia tufanye kazi vizuri, lakini mfumo huu usiwe sasa unaangalia baadhi ya watu wanaoweza kuingia kwenye mfumo na wengine wanafail, inakuwa kazi kubwa sana. Tunatamani serikali irudi kushusha elimu kwa hawa maafisa utumishi au maafisa wanaona wao inafaa, ambao itakuwa rahisi kuwafikia watumishi kule chini waweze kusimama vema na kuingiza taarifa zao katika mfumo. Swala jingine ni la uundwaji wa mabaraza. Amelizungumzia katibu mkuu hapa, uundaji wa mabaraza wa aina hiyo sisi hatuna shida nao. Kuna donda ndugu linakuja sasa. Sisi tuna wanachama kwenye wizara fulani na chama kingine kina wanachama kwenye wizara hiyo hiyo na eneo hilo hilo la kazi. Tukitaka kuunda baraza, kuna vyama vinaingia kuzuia vyama vingine visishiriki kwenye yale mabaraza, wakati wanachama tunao sawa, au wakati mwingine TALGWU ina wanachama wengi zaidi kuliko hivyo vyama vingine. Sasa unakuta zinaandikwa barua za kuzuia mabaraza yasiundwe. Ukiangalia sasa tuna wanachama wako pale hospitali ya Amana, mpaka leo baraza halijaundwa kwa sababu ya kuzuia, na sisi tuna wanachama almost sawa kwa sawa na chama kingine ambacho kina wanachama pale. Kwa hiyo tunatamani haya mazuio ya aina hii yatupiliwe mbali, kwa sababu uundaji wa mabaraza ya mseto ulitolewa ufafanuzi vizuri sana na Mheshimiwa Kamishna wa Kazi. Kwa hiyo naamini hilo pia, kwa sababu liko ofisini kwako, tusaidiwe ili angalau kuspeed up zoezi la uundaji wa mabaraza, kwa sababu bajeti hizi zinapaswa zipite kwenye mabaraza ya wafanyakazi. Kwa hiyo kama kwa makusudi kuna chama kinakataza serikali, sijui nguvu hiyo kinatoa wapi, kuzuia mabaraza yasiundwe ili sijui nini kitendeke, natamani ofisi yako iweze kuweka mkono pale na kutupia jicho la karibu, mtaona yanayotokea huko ambayo si haki kwa wafanyakazi ambao wanategemea maeneo yao ya kazi na uwakilishi wa wanachama walioko huko. Swala la miundo, sisi tunasema ni nani anafanya hayo? Huyu ni mtesi wa wafanyakazi. Ukienda kwa walimu, akiwa kwenye TGS, TGTS E akaenda kusoma, hata kama kile cheo anachokisomea kinaanza na C kule chini au kinaanza na D, tuseme watu wenye degree, hawezi kushuka chini kwenda kwenye cheo cha chini, bali anabaki kwenye cheo kile alichokuwa nacho, anatumikia miaka mitatu. Baada ya hapo anaanza kupanda kutokea pale alipokuwa awali. Tunatamani na hizi kada nyingine, maadamu mtumishi hajahama kada, ameenda kusomea kada yake ile ile, anavotoka kusoma, tulio wengi tunatamani kwenda shule ili tujiweke sawa sawa kutoa huduma nzuri zaidi kwa umma wa Watanzania. Jinsi tunavyoenda kupikwa chuoni tukaiva, tukirudi makazini tunashushwa vyeo. Matokeo yake tunaogopa kushushwa vyeo, tunang'ang'ania kubaki kwenye mshahara binafsi.
Na ule mshahara binafsi inategemea umevuka vidato vingapi. Ukiwa umevuka vidato viwili unakaa, unalazimika kukaa miaka 6 mpaka 8. Una hang kwenye mshahara binafsi ambao hupewi chochote. Hata rais akiongeza mshahara kwenye Mei Mosi hupati chochote. Kwa hiyo jambo hili ni gumu. Tunatamani message hii utufikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, inaweza lisiwe direct kwenye wizara yako, lakini kupitia kwako tunaamini wewe ni link ya sisi na wizara nyingine. Waambie wahusika kwamba tunatamani tuwe tunatoka shule tukirudi tusikatishwe tamaa. Matokeo yake sasa watumishi walio wengi wanaogopa kwenda shule. Anajua nikienda shule ni kazi bure, hamna ninachokipata. Inabidi sasa wewe unabaki kwenye ngazi hiyo hiyo ya elimu, unasomesha watoto sasa wanapata degree, wanapata masters, baba huna, wakati ulikuwa na uwezo wa kuipata. Tusaidie Mheshimiwa mgeni rasmi kutuondolea hicho kikwazo na maisha mengine yaweze kwenda. La mwisho, tuna kilio kikubwa sana cha hawa watu wa elimu ya darasa la 7 walioondolewa kwenye mfumo kipindi kile na baadaye wakarejeshwa. Wana mishahara hapo kati ya miezi 3 mpaka miezi 6 haikulipwa. Zile sio fedha za hisani, ni mishahara yao, kwa sababu walirudi makazini wakaendelea kufanya kazi mishahara ikiwa haipo, na hata walivyosimama walisimama kimakosa. Sisi tumeendelea kuwatambua na hata barua zilizowarejesha makazini zimeendelea kutambua utumishi wao. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa mgeni rasmi ili jambo pia liwekwe sawa sawa. Na wengi wao maafisa watendaji wa vijiji, wa mitaa, wa kata kule tunakotoka. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wewe kwa nafasi yako kama mbunge mwakilishi wa wananchi unakutana nao sana kule chini, na ndio wanaofanya shughuli zetu nyingi. Kwa hiyo kwenda kila mara tunadaiwa na hawa watumishi inatutesa sana. Tunaambiwa madeni yameingizwa kwenye mfumo wa madeni ya serikali ambayo hayajulikani yanalipwa lini. Kila mkifuatilia mnaambiwa bado first in first out, lakini hawafikiwi. Tunaomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi tusaidie na wenyewe waweze kulipwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mengi ya kusema na wewe, mengine tutayaongea tukiwa huko nyuma ya kamera, kwa sababu mengi ni ya ushauri na mengine ni ya mahusiano bora ya sisi na serikali. Niendelee kukuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu cha TALGWU jinsi ulivyowahi kukisikia mpaka leo unakiona, tunasimama vema kuwatetea wafanyakazi, lakini tumeruhusu sana meza ya majadiliano kati yetu sisi na serikali. Ndio maana unaona mivutano mikubwa hamna, lakini mambo mengi serikali imekuwa ikitutekelezea na imekuwa ikienda. Haya machache ambayo bado tunaamini kuendelea kuwepo sisi kama vyama vya wafanyakazi, lakini kuendelea kuwepo wewe na viongozi wenzio serikalini ni moja kati ya majukumu ambayo tunapaswa kuyafanya na kuyatekeleza ili kuweka hili grupu la wafanyakazi hasa wanaodai na wenyewe waendelee kujisikia kwamba wako sawa sawa.
Hapa kwenye changamoto ya kulipa leseni za kutoa huduma kwa watumishi wa kada ya maana ya practicing license, lengo la kuweka leseni ilikuwa nini? Kabla lengo la kutunga sheria na baadaye labda mwongozo kutoka kwenye wizara, sasa tuwe na leseni ya watumishi wa kada ya afya, lakini pia tuwe na leseni ya mawakili. Mawakili lazima wawe na leseni na walipe ada kila mwaka na wazihuishe. Madereva wa gari lazima wawe na leseni na leseni zinaisha muda wake, lazima wazilipie na wazihuishe. Wafanyabiashara lazima wawe na leseni ya biashara, walipie na baadaye wazihuishe. Kwa nini lengo lake lilikuwa ni nini? Je, kwa nini hao tu? Mbona kuna kada nyingine za wafanyakazi ambao hawana leseni? Kwa nini hawa wana leseni? Ukiwa tu mwalimu kawaida, labda kuna, sijui, sina hakika sana, lakini kuna taaluma mnajua hazina leseni, si ndio? Kwa nini wale hawana, sisi tuna leseni? Moja, hivi hatuoni kama sisi ni watu special? Lakini mbili, hii leseni hivi sio kwa sababu ya kuhakikisha huyu mtu kazi yake kwa kuwa ni special na ni mtu wa muhimu, anadili na maisha ya watu. Dereva akiendesha tu bila leseni, hatutajua kama macho yake sasa mabovu, hawezi kuendesha, anaweza akaua watu. Leseni yake ikiwa haiangaliwi kila wakati, anaweza akajikuta amepata changamoto za ulemavu labda usio wa kudumu, au ambao ni changamoto, hawezi kuwa dereva mzuri tena, akasababisha ajali, akaua watu walio wengi. Hivi leseni hii kwa mwanawakili haiwezekani. Tumeshafanya mabadiliko ya sheria, huyu wakili amesoma toka miaka 2000 Toka native nini authorities, hajahuisha tena elimu yake mpaka leo. Yeye ni wakili tu wa sheria, hata zilizofutwa na kufungwa zimebadilishwa. Matokeo yake akamwakilisha mtu mahakamani, kumbe sheria zote anazoziargue zimefutwa. Matokeo yake huyu mwananchi akakosa haki yake, akashindwa kesi kwa wakili ambaye kwa sababu alikuwa hana leseni, hahuishi elimu yake. Kwa nini hana leseni huyu mtumishi kada ya afya? Sio kwa sababu ana leseni ya afya ili akiwa daktari ajue sayansi mpya na mabadiliko ya kisayansi na mahitaji na matakwa ya kisasa, ili kila mwaka tumwangalie mwenendo wake na sifa zake na matarajio na matamanio ambayo tunataka akahudumie watu, kwa sababu anagusa maisha ya watu. Dereva anagusa maisha ya watu, wakili anagusa maisha ya watu, hata kama sio kifo. Mtu kuwa jela kwa sababu ya uzembe wa wakili, umepoteza maisha yake, amepoteza uhuru wake, ni sawa na umepoteza maisha. Hivi muuguzi akiwa hawezi tena kusoma tena wala hauishi leseni yake au nini, hatuoni kama pale inawezekana kwa namna moja au nyingine akaja kufanya operation, badala ya operation ya goti akafanya ya kichwa. Siliwahi kutokea hiyo? Tanzania oye! Najaribu kuwaza sasa hapo naanza maponkofi yanapungua, sijui niache niishie hapa. Watumishi oye! Wafanyakazi oye! Kwa hiyo ile nadhani level of sensitivity, sina hakika sana, lakini mjumbe hauawi, mjumbe nitalifikisha. Mimi ni Yohane Mbatizaji, hapo vipi? Kwa hiyo hili nalo tuliangalie hapa. Sasa katika upande wa pili, labda pengine ambapo ndio naweza nikapeleka kama ajenda, kwamba pamoja na hayo huyu mtu analipa leseni, kwamba tuzifute leseni, athari inaweza ikawa hiki nilichokifikiria mimi ninavyodhani, si ndio? Kwa sababu kada ya afya unadili na maisha moja kwa moja ya watu, dereva anadili na maisha ya mtu moja kwa moja, mfanyabiashara naye anadili na maisha ya watu na serikali, kwa sababu asipohuisha leseni yake hatujui kama anafanya biashara, anapataje returns zake, anaweza kawa anakwepa kodi na kadhalika, sio? Lakini hapa labda kwenye hoja ya kwamba hii leseni gharama tunayoilipia kwenye leseni, labda mwajiri aangalie kama anaweza kaiingiza huko kwenye upande wake kutupunguzia mzigo. Wajumbe oye! Mmeona mnikatie kabisa na umeme. TALGWU oye! Lakini jambo la pili, inawezekana kwamba labda kwenye calculation, nalo tutaliangalia kupitia ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, labda kwenye leseni, kwa maana ya kwenye mishahara kuna consideration fulani ambayo inatolewa kama motisha au sehemu ya kumsaidia mtumishi huyu kuweza kulipia hilo, lakini mpaka mmeliraise maana yake inawezekana halipo. Lakini la tatu, tunaweza tukafikiria labda maboresho yafanyike kwenye malipo ya mapato ya mfanyakazi huyu, ili kulingana na kipato anachokipata sasa awe na uwezo wa kuweza kulipia kama jukumu hilo halibebwi na serikali. Kwa hili nalo ni eneo ambalo kwa kweli nimejaribu kuwaza hivyo ili tujiandae, na mimi ninayepeleka kule, ili niende nikiwa najua na solution na mapendekezo ambayo yapo. Kwa mfano haya niliyoeleza kwamba umuhimu wa leseni, ningetokea kama nimepeleka sasa na mimi afu nikaambiwa kuna hayo, ningesemaje? Ningesema tu mimi nimetumwa tu, si ndio? Jamaa, na mimi nimetumwa tu, na mimi nimetumwa tu. Lakini naliona umuhimu wake. Lengo hapa ni kuleta nafuu ya nani? Ya mfanyakazi katika mapato, lakini pia katika kupunguza gharama ambazo zinafanya, kama mama ambavyo ameweza kuendelea kupunguza gharama kwa wafanyakazi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalichukua na nashukuru kwenye hatua ya mwisho nimepata makofi. Chakula cha wanasiasa ni makofi. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.